رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت واستسلمت للخالق الوهاب.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi kayyafa al-kayfa wa tanazzaha 'anil kayfiyah wa ayyana al-ayna wa ta'azzaza 'anil ayniyah wa hadara 'inda kulli shay'in wa ta'ala 'anil 'indiyah wa wujida fi kulli shay'in wa taqaddasa 'anil dharfiyah, fahuwa awwalu wa laysa lahu akhiriyah. In qulta kayfa faqad talabtahu bil kayfiyah, wa in qulta ayna faqad talabtahu bil ayniyah, fa in qulta mata faqad zahamtahu bil waqtiyah, wa in qulta law faqad qabaltahu bin naqdiyah. Subhanallah, subhana man ta'attafa bil 'izzi wa qala bih, subhana man labisa al majda wa takarrama bih, subhana man la yanbaghi at-tasbihu illa lah, subhana dhil jalali wal ikram, la yasbiqu biqabiliya wala yalhiqu biba'diya wala yuqasu bimithliya wala yu'abu bizawjiya wala yu'rafu bijismiya. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, arsalahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli wa sallim ala habibina al-Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Allahumma nawayna at-ta'lima wa ta'alluma wal-istifada wal-ifada wal-hath ala tamassuk bi kitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wad-du'a ila al-huda wad-dalalata ila al-khair wabtighaa mardatika wa fadlika wa qurbika rajaika wa thawabika ya rabbal alamin. Ndugu wapenzi wafuatiliaji wa kipindi chetu hewani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, maudhu au darasa itakayekuwa hewani ni sunna ambazo zenye kuambatana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, au sunna zinazoambatana na saumu tukufu iliyowajibishwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hiyo ndio darasa yetu itakayokuwa hewani. Kuwa nami katika darasa ili tuweze kufika katika yale ambayo yanayotarajiwa katika saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuweza kujichumia suna zake Allah subhanahu wa ta'ala juu ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwanza kabisa ni sunna kufanya ta'jilul fitri, kufanya haraka katika kufungua. Idha tayaqqana al-ghurub, pindi tu mwenye saumu atakapokuwa na yaqini ya kwamba jua limezama. Bikhilafi ma idha shakka fayajibu alayhi an ya'mala bil-ihtiyat wa yu'akhkhira al-fitra. Hii kufanya haraka katika kufungua Ni pale tu mwenye saumu muumini anapokuwa na uhakika kuwa jua limekwisha kuzama, lakini kama ana shaka, ana wasiwasi, jua lishazama au halijazama, pana mawingu, pana mvua, basi ajitahidi katika kuchelewesha kwa ajili ya kuchukulia ihtiyati. Ni wajibu kufanya hivyo. Fayajibu alayhi an ya'mala bilihtiyati wa yuakhira alfitri, yani ni wajibu basi kwake yeye huyo aliyeshuhudia kwamba magharibi ya leo hii ina mawingu, hawezi kujua kama jua lishazama au bado halijazama, au pana mvua au pana mlima mzito ambao umeshusha kivuli, jua likaacha kuonekanika, kutokuelewa. Tayib, hapa analazimikiwa yeye, ni wajibu kwake yeye kuweza kuchelewesha kwa kufanya amali hii kuwa na kuchukulia yawezekana jua halijazama, nisije kufuturu ikawa nimefuturu mchana jua halikuzama. Kwa hiyo ili kuipatia hii sunna barabara vilivyo ni pale jua unapohisi na kuliona kwa macho limezama, pakawa hapana mawingu, pakawa hapana mvua, Mungu atakujalia kuipatia sunna hii pale unapokuwa wewe umejitahidi kulitazama na jua ukahakikisha lishamalizika, ukawa na yakini. As-suhur ni lazima kujitahidi kuja kula dako ili uipate sunna. Kula dako ni sunna, walau bijur'ati ma, japokuwa yani kuweza kupiga fundo la maji ikawa ndo dako yako, ni sunna kufanya hivyo. Kula dako ni sunna. Kwa hiyo tujitahidi waumini, tujitahidi wenye saumu, tujitahidi Waislamu kuweza kuambatana na hizi sunna zinazofuatana na mwezi wa Ramadhani, tupate kupata daku. Daku kile chakula tunachokula usiku karibu na alfajiri pale, tukile japo tonge moja, japo funda moja ya maji. Wayadkhulu waqtu as-suhuri min muntasafi al-layl, inapokuwa nusu ya usiku daku tayari inakuwa ishaanza, na wengine hupita na kengele wanapiga au na vyuma wanapiga, wanagonga dako kula, dako kula, dako kula, dako kula, wakati umefika sasa, wakati umefika. Wanapita mitaani tunawasikia wakiwaamsha watu au wakiwajulisha wakati umeingia. Katika ada baadhi ya miji au baadhi ya mitaa wanafanya hivyo. Kwa hiyo hili swala hili la kula dako ni sunna, japo kuwa funda ya maji. Taakhiru suhur pia ni sunna, hii dako kuichelewesha kuanzia nusu ya usiku ya mwisho kwenda mpaka kuja kuchomoza alfajiri sadiqi, fajru sadiqi, bihaithu la yafhushu taakhir, kwa namna ambayo usije ukachelewesha, kuchelewesha kwako kukawa ni kubaya mno, ukawa unakula na jua lishakuchomoza. La, usicheleweshe kiasi hicho, chelewesha lakini pamoja ndani yake uwe na ihtiyat, nisije nikachelewesha ikawa nimechelewesha, kuchelewesha kwenyewe kukawa kubaya mno, kukawa kuna hofiwa watu kula asubuhi. Wayumsiku nadban anil akli qabla alfajr binahwi 50 aya, hii rubu saa ni kiasi inapendeza au ni sunna kuweza kujishikiza baada ya kumaliza kula dako, ukawa umejizuia kula, umejizuia kunywa kiasi kinachopata hata ukisoma aya 50 kwa muda ule huo umejizuia kula dako kabla ya kuweza kuingia sala ya alfajiri. Wakakadiria wanachuoni ni kiasi ya robo saa, 15 daqaik, 15 dakika hivi inakadiriwa. Ibn Rasilani sahibu Safwati Zubad anasema wa sunna ma'a ilmi al-ghurubi yuftiru bisur'atin Wa aksuhu tasakhur. Anasema Ibn Rasilani, imesuniwa ukiwa unafuturu magharibi, ukawa na elimu nayo, ukawa na uhakika na yakini kuwa jua lishazama. Ile kuwa na yakini na maana ushakuwa na taaluma, una elimu, jua lile lishazama, ni sunna kufanya haraka kufungua, bisura, ufanye haraka kufungua. Wa aksuhu tasahhurun, na daku kuila ni kinyume chake, haitakiwi kufanya haraka, uifanyie kinyume cha haraka, yani uicheleweshe, yani uicheleweshe. Pia vile vile ni sunna alfitri ala rutabin witra, ni sunna kufungua kwa rutab, rutabun jania. Rutab ni ile tende ishapevuka, imetoka kwenye koroma, imewiva, bado laini kabisa, kiasi ukiitia kwenye kinywa unaweza kokwa yake ukaitoa kwa ulimi ikaruka, laini kabisa, kabla ya kukauka ndo iweze kusindikwa na kuwa tende hii tunayouziwa sisi huku kwetu Zanzibar au Tanzania. Kuna rutabu ambayo bado laini kabisa, na mara nyingi wanazitumia pia hata kuzilia chakula, ukiziweka na wali, mashaallah. Kwa wale wanaoambiwa rutabu Waarabu wanajua nini, au wale waliofika nchi za Kiarabu wakiambiwa rutabu ni laini sana, bado haijafikia kukauka ili iweze kuchumwa kuwa tende zinazosindikwa tukaletewa sisi huku kwetu Afrika. Rutabun, Allah subhanahu wa ta'ala akazisifu akaita rutabun janian. Hapa zinaambiwa alfitrun ala rutabin witra, kuweza kufungua kutumia tende ile yenye kuitwa rutab, tena zikawa witri witri, 1, 3, 5, 7, 9, 11 na kuendelea, ukatumia katika kufungulia kinywa, utumie kwa kutumia rutabun. Fayuqaddimu awalan, hii ni namba moja, hutangulizwa katika nyanja ya iftari, utangulize kitu hicho. Fa in lam yajid fa bisrin, kama hujapata unachukua bisrin, wanaiita hivyo hivyo bisri, lakini kwa lugha ya Kiswahili ni koroma kabla haijawa rutabun. Ile ya nyuma yake nusu ni rutabu na nusu bado koroma, yani nusu bado haijalainika, nusu imelainika. Hii ndio inaitwa bisrin. Na hizi bisrin, hii ni tafsiri, lakini wao Arabu ziko aina maalum wanaziita bisrun, lakini ina maana ya ile iliyoiva nusu ikabakia nusu. Ikiwa hujapata hiyo, fatamrin, ndo unakuja kupata ile tende kama hii tunaipata huku kwetu Tanzania, huku kwetu Zanzibar. Famai zamzama, ikiwa umekosa rutabun, tumia kufungua kwako, kufungua kinywa katika saumu yako ya Ramadhani au saumu nyingine yoyote, tumia maji. Ukikosa maji ya Zamzam, famain, utatumia maji aina yoyote ukafungulia. Fahulwin, ukakosa hiyo, utatumia kitu kitamu kitamu ambacho hakijagusa moto, hulwin. Ukikosa hicho, fahalwa, utatumia halua za kina Bakhresa, za kina Kudemi na za kina Mabruk na wengine wanaotengeneza halwa zile zilogusa moto. Alhulwu huwa ma lam tamassuhu narun kalasal wazabib. Hulwun ni kitu kitamu kitamu ambacho hakijagusa moto au hakijaweza kabisa kupikwa, kama vile asali ni kitu kitamu unaweza ukafungulia, au zabibu ni kitu kitamu unaweza ukafungulia. Ukikosa hicho, anataka kutofautisha hapa kati ya hulu na halwa. Alhalwa huwa ma massathu nar, ni kile kilichogusa moto kama tulivyokwisha kuzungumza, kama vile tende. Na hapa ametutengenezea mshairi beti alosema famin rutabin falbusrin fattamri zamzamin fama'in fahulwin thumma halwa laka alfitr.
Allahu akbar! Mungu awarehemu wenye mashairi. Waqad nadhama dhalika ba'dhum qala, hili ni baadhi ya wanawachuoni wamenena wakasema, famin rutabin falbusrin fattamri zamzamin fama'in fahulwin thumma halwa lakal fitr. Fungua saumu yako, kifunguo kinywa chako kwa ajili ya saumu. Basi miongoni vinavyotumika katika kufungua kinywa, tumia rutab au tumia bisri au tumia tende au maji ya Zamzam au maji ya kawaida au tumia vile visivyogusa moto vitamu vitamu, au tumia vile vilivyogusa moto. Basi hiyo kwako wewe lakal fitr, utakuwa wewe ni njia ya kutumia katika kuweza kufungulia kinywa. Tumepewa yote hii ni kuonyesha bashiru wala tunafiru, yasiru wala tuasiru, kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Dini hii imetupa wepesi kabisa, ile yasiru wala tuasiru, fanyeni mambo mepesi mepesi katika hii dini, msije mkawa mnaleta mambo mazito mazito. Mwenyezi Mungu katika saumu, na wanawachuoni wakafanya istimbati ya hili tunalotakiwa na Allah subhanahu wa ta'ala juu ya saumu yake ya mwezi mtukufu wa Ramadhani aliotuwajibishia sisi, hata kwenye kufungua katupa wepesi, mpaka hata maskini atadiriki maji, isipokuwa wale wasiokuwa na maji ya kawaida wanapata dhiki na tabu ya kupata maji. Ndugu mlokuwa na uwezo, ndugu waumini, tujitahidi kufanya sadaka ya kuwachimbia maji wale waliokuwa na hali ngumu ya maji. Allahumma ja'alna an yakuna ma indana sahlan, amin. Al-ityanu bidu'a al-iftar, sunna nyingine ni kuleta dua wakati ule tunapofungua, kuleta dua muda ule tunaofungua. Wa huwa, nayo ni kusema Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu dhahaba ad-dama'u wabtalat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Alhamdulillahi alladhi a'anani fasumtu wa razaqani faaftartu. Allahumma inni as'aluka birahmatika allati wasi'at kulla shay'in an taghfira li. Hiyo ni hadithi iliyopokelewa na Imamu At-Tirmidhi, kaisimulia hadithi hii, na Abu Daudi pia kaizungumza hadithi hii pamoja na wengine wameelezea hadithi hii. Allahumma laka sumtu, ya Rabbi Bwana Mungu, kwako wewe peke yako ndiko nilikoelekeza saumu yangu niliofunga. Wabika amantu, na kwako wewe Allah subhanahu wa ta'ala, wewe ndio unaimiliki. Laka sumtu, wewe peke yako ndio unayemiliki saumu yangu. Wabika amantu, kupitia wewe au kupitia saumu hii amantu, nimekuamini ya Rabbi Bwana Mungu. Wa ala rizikika aftartu, riziki yako ndiyo nayefungulia. Katika hizi tulokwisha kuzitaja zaidi ya aina tatu nne hapo nyuma za kufungulia kinywa. Dhahaba dhamau, kiu imeniondoka. Wabtalat aluruq, mishipa imelainika, ilikuwa imekauka imekakamaa mchana kutwa kwa saum. Wa thabata alajru insha Allahu taala, na ujira hapo utakuwa umethibiti tu, hapana wasiwasi kabisa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kazi hii niliyoifanya kutwa nzima. Alhamdulillah, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala alladhi aanani fasumtu, aliyenipa msaada, nguvu, uwezo nikaweza kufunga. Warazaqani faaftartu, na akaweza kunipa riziki yake nikafungua, kama ni ile rutabu, kama ni ile bisri, kama ni ile tende, kama ni yale maji ya Zamzama, kama ni yale maji ya kawaida, kama ni vile vitu vitamu vitamu visivyogusa moto, kama asali, kama zabibu na mengineyo, na hata kama ni vile vilivyogusa moto kama tulivyokwisha kusema, kama kina halwa za kina Kudaimi, halwa za kina Bakhresa, halwa za kina Mabruk na wengineo. Fahuwa almuradi ni riziki yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo aanani alladhi aanani fasumtu, ambaye aliyenisaidia nikafunga, warazaqani faaftartu, ameniruzuku nikafungua. Allahumma inni asaluka birahmatika, ya Rabbi Bwana Mungu, ya Rabbi Bwana Mungu, mimi nakuomba wewe Mungu kupitia rahma zako wewe, allati, rahma ambazo wasi'ati kulla shay'in, ambazo zimetanuka kushinda kila kitu, zina mapana, zina matashi, zisoweza kwisha, zisoweza kutolewa zikamalizika. Anta ghafira li, unisamehe ya Rabbi Bwana Mungu. Hivyo tufanye hivyo. Pia haikutosha hapo, wanawachuoni wakasema wayad'u bima shaa. Hapo basi ndio pa kuomba kila unachokitaka. Na wewe mchana kutwa ulikuwa unasoma ndio unataka kufungua kinywa, omba kama unatarajia kupata taaluma, elimu ya dini au elimu ya dunia, omba pahala hapo, alafu ndio utie tende yako. Omba pahala hapo kama una mke, ndio utie tende yako upate mke. Omba pahala hapo kama una mwana, elezea uko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala uweze kupata kile unachokitarajia. Kama una nyumba, omba pahala hapo. Kama huna unataka uwezo, uwe na uwezo umiliki, omba utajiri kwake yeye mkwasi asokasirika akiomba, muombe asopungukiwa akitoa, muombe anayefurahia akiombwa. Pia vile vile taftiru saimin, wale wanaofunga ni sunna kufungua, tusije tukawa tunafunga tunaunganisha saumu. Lima fihi min al-ajri al-kabir, katika kufungua kunapatikana ndani yake malipo mengi sana, malipo makubwa sana. Mwenyezi Mungu atujalie tuwa tunafunga na kufungua, si kwamba tuwa tunaendelea mchana kutwa njaa na usiku njaa, mchana ujao njaa, mpaka mtu akaweza kuwa hawezi kufunga tena, anakwenda kulazwa hospitalini. Mwisho inaonekanika mtu huyu ana siku tatu nne hajala, eti unafunga. Taib, suna nyingine ambayo imo ndani ya mwezi wa Ramadhani mtukufu, al-ightisalu min aljanabati qabla alfajri. Utakapokuwa umetumbukia katika janaba, ni sunna kukoga. Josho lile ni josho la wajibu kukoga wewe, lakini kukoga kabla ya alfajiri ni sunna kufanya hivyo, maana unaweza ukaachia ukaja ukakoga kweupe, lakini ili kupata sunna unaambiwa koga kabla ya alfajiri, koga kabla ya alfajiri, khuruja min alkhilafi, uweze kutoka katika suala hili wametofautiana wanachuoni, walkay yabdau saumahu tahira, ili uweze kuanza na saumu yako hali ukiwa umotahara. Ni vizuri kukoga kabla ya alfajiri. Enyi wenye janaba, sawa ni janaba la aina yoyote ile, janaba la kuota tu mwenyewe au janaba la kitendo kizima na ahali wako, likoge janaba hilo kabla ya alfajiri. Ightisalu kulla lailatin min layali Ramadhana ba'da almaghribi likay yanshatu alqiyami. Tayib, kukoga katika kila usiku miongoni mwa usiku za mwezi wa Ramadhani, baada ya kusali sala ya magharibi ushakula, koga ili upate uchangamfu wa kuweza kuingia katika kisimamo cha usiku. Na suna nyingine, almuhafadhatu ala salatu tarawihi min awwali lailatin ila akhiri laila. Chunga chunga sana kuweza kuwa na qiyamu layl, kusimama katika salatu tarawihi toka mwanzo wa usiku wa mwezi wa Ramadhani mpaka mwisho wa usiku wa mwezi wa Ramadhani. Iko hadithi imepokelewa na Imamu Bukhari na Muslim, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man qama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yule atakayeweza kuisimamisha Ramadhani hali akiwa ana imani na hali akiwa anategemea malipo kwa Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, anasamehewa madhambi yake yote aliyoyatanguliza kabla ya kuanza kusimama qiyamu layli hicho cha tarawih.
Au kabla hajaanza kuifunga Ramadhani ile anaifunga, kuna dhambi alizofanya zote hufutiwa na kuwa kama vile alivyokuwa amezaliwa akiwa mtoto mdogo mchanga kabisa siku ya mwanzo. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Tujalie Rabbi Bwana Mungu wenye kusikiliza kauli na wenye kuweza kuzifanyia kazi hizi kauli zinazozungumzwa za wana wa chuoni. Wafaqana Allahu bima yuhibbu wa yardahu Allahumma amin.
طول غيابي ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت.